Katika utawala wa Kirumi zilikuwepo siku za gwaride kwa ajili ya kuwapa medani majenerali wa jeshi, wale waliofanya makubwa kwenye nchi. Thamani na heshima yao ikabaki kwenye vifua vya wananchi. Lilikuwa ni gwaride lililopita kila mtaa na mwisho kulikuwa na utaratibu wa kumvisha taji jenerali anayepewa medali hiyo. Ajabu, jukumu la kumvesha taji hilo alikuwa akipewa mtu aitwaye Auriga, yenye tafsiri ya mtumwa. Nyakati hizo jenerali anaveshwa vyeo na rais. Ilikuwa na maana gani mtumwa kwa nyakati zile apewe majukumu ya namna hiyo? Jibu lilifikirisha sana. Kazi kubwa ya huyo Auriga haikuwa kumvesha taji pekee, bali ni maneno anaambiwa amnong'oneze jenerali huyo wakati akimvesha taji. Kwa sauti ndogo kabisa, karibu kabisa na sikio lake, angemwambia memento homo, yani kumbuka wewe ni mwanadamu, remember you are only a man. Ni maneno alikuwa na ujumbe mmoja tu, kuwa pamoja na mwamba wako, ingawaje unasifiwa na kila aliyopo hapa, bado hupaswi kusahau kuwa wewe ni mwanadamu. Pesa na cheo, nguvu na madaraka visikufanye ukahisi wewe ni kila kitu kwenye dunia hii. Utajiri na mafanikio na majumba ya kifahari, tukajihisi sisi ni Mungu watu. Swali la kujiuliza ni nani Auriga wako na wangu? Ni yupi wa kuzungumza na sisi? Sauti yenye ala zisizo na majivuno wala kebei, na itukumbushe kuwa sisi ni binadamu. Tunamwona bosi anayetaka rushwa ya ngono ndio atoe kazi, nani wa kumkumbusha kuwa hata yeye ni binadamu? Tunaona wenye tamaa wakidhulumu mali za yatima. Yule mlinzi wa getini unayemfokea ndiye baba wa familia anayeheshimika nyumbani kwake. Nafasi yako isikusaulishe nafsi za wengine. Memento homo, ndugu zangu, tusisahau sisi ni binadamu. Tukipata tulichokipigania tusihisi ni nguvu zetu pekee zimetufikisha hapa. Tukikosa tunavyoviota tusitafsiri ni laana. Bado sisi ni binadamu. Watu wanaringa kwa sababu ya vipato vyao, hawataki waguse, wanabagua wengine. Sisi ni binadamu. Tukiwa kwenye kilele cha ubora wetu hatufikiri kuhusu kushuka. Tukiwa chini tunapoteza tumaini na maisha. Kwa nini tunasahau kuwa sisi ni binadamu? Tunaogopa kusema no tusibu, kuhisi maumivu ya tunavyovipitia. Tunawalaumu watu kwa dhambi ambazo hata sisi tunafanya sirini. Sisi ni binadamu jamani, sisi sio bora kuliko wengine na sisi sio wapumbavu kuliko wengine, bali sisi ni binadamu. Katika nyakati zetu za nuru na mwanga, nyakati za kujipata na furaha, tusisahau tulipotoka. Makosa tunaofanya hayapo kwa ajili ya kutuhukumu, bali kutukumbusha binadamu wetu. Ndiyo, tunapambana sana. Tukipata sio sababu ya kuwashikisha adabu wengine. Tunapaswa kukumbushana ubinadamu wetu, nyakati ambazo fahari na majivuno yanashindana kutusaulisha. Memento homo, tusisahau sisi ni binadamu.